Wajumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa kuona sasa tunasubiri nini kuteua jina ili mambo yaishe, tujipange na mambo mengine. Lakini hata wasanii hapa wametuambia mwenye macho haambiwi tazama. Yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan hayahitaji tochi, ndugu zanguni. Sisi sote ni mashahidi. Tulikuwa tuna changamoto kubwa madarasani. Leo madarasa yanakosa watoto. Wazazi tusikimbiane, tuungane pamoja ili watoto waongezeke, madarasa yasikae popo. Sio nimefahamika hapo wazazi wenzangu? Ehe, lakini ukiangalia masuala ya huduma za afya kwa mama na mtoto zimeimarika vizuri sana. Leo tulikuwa na DMO pale ametuambia vifo vya mama mjamzito vimepungua kabisa, yaani tuko vizuri sana. Sasa sisi wajumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa tuliotoka mkoa wa Mbeya na wenzetu tukasema hivi, tunasubiri nini? Kwa pamoja tukasema likawa, na tunawashukuru Wanarungwe kuunga mkono kuona kwamba tulistahili kufanya hivyo. CCM oye! Lakini ndugu zanguni, pamoja na mambo mengine, kama mnavyojua jumuiya yetu ina kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunaangalia, tunazuia viashiria vya mmomonyoko wa maadili kama alivyotangulia kusema mjumbe. Mimi ninasikitika, naomba hili ni share pamoja na nyie, na nyie tutaruhusu mtuambie. Mimi kwa uchache ninavyotembea, ninavyoona, mmomonyoko wa maadili unasababishwa na wazazi na walezi. Tunawalaumu vijana, lakini wazazi ndio tunachangia. Zamani wakati mimi nakuwa kijijini kwetu, labda dukani ni pale mbele. Ikitokea dukani ni pale mbele, natumwa dukani, hapa katikati kuna maskani tunaita vijiwe, si ndio? Labda kuna kijiwe cha bodaboda. Nikitaka kutumwa dukani mimi lazima nijifunike nisionekane hata ukucha. Lakini watoto wa leo ukimtuma dukani, kama hajaoga ataenda kuoga, kama hajapaka wanja atatia poda na lipstiki. Anafanya nini? Anajitengenezea mvuto, kama si wa kubakwa, wa kutongozwa. Umuulize mtoto wa darasa la mdogo. Sisi jumuiya ya Umoja wa Wazazi, jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, tumepewa majukumu ya kikanuni na katiba yetu ya CCM kwamba wazazi tutasimamia masuala ya elimu, malezi, afya na mazingira. Kwa hiyo wazazi sisi kuja katika eneo hili ni tumekuja kutekeleza majukumu yetu. Kwa nafasi hii niwapongeze sana kwa kujitolea kwa nafasi zenu kuja kutekeleza majukumu ya wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, kwa nini mazingira? Kama alivyotangulia kusema afisa wetu wa masuala ya mazingira kwamba sasa hivi mkakati mkubwa wa serikali ni kutunza vyanzo vya maji, alikadhalika na mazingira kwa ujumla. Na kama mnaona siku mbili zilizopita tulikuwa na wageni katika masuala ya mazingira kwamba Tanzania ni kinara wa mazingira. Hivyo basi tuungane wote kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba azma ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ya utunzaji wa mazingira inafika yale malengo yaliyokusudiwa. Niwashukuru sana viongozi wetu wa serikali kwa mashirikiano makubwa. Kiukweli tusiposhirikiana hatuwezi kufanikiwa, lakini tukionyesha ushirikiano huu inatusaidia sana kutekeleza majukumu yetu. Na mkoa tulianza Mbeya mjini katika uzinduzi, lakini leo ndo tunafika kilele kwa utaratibu wa chama. Kuanzia tarehe 1 chama sasa kinakabidhi kazi, jumuiya inakabidhi taarifa kwenye chama na chama kinaendelea na maadhimisho mwaka huu kitaifa yatafanyika Dodoma, kilele kabisa ni tarehe 5. Bila kupoteza muda jamani, zaidi ni pongezi sana kwa washiriki wote. Niungane na kiongozi wetu hapa, tuendelee kutunza mazingira hata majumbani mwetu. Na bahati nzuri sisi Rungwe ni waumini sana wa watunzaji mazingira. Hongereni sana.
Viumbe hai ni pamoja na sisi. Kwa hiyo tukisema viumbe hai, tunavyotunza maji ni kwa ajili ya sisi wenyewe, lakini hata wenzetu ambao wanatumia maji haya. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Rungwe tunatekeleza sera ya upandaji miti kwenye maeneo mbalimbali, lakini ikiwemo kwenye vyanzo vya maji. Na ni kauli mbiu ambayo imezalisha na mama. Mama anapenda sana mazingira. Kwa hiyo kila halmashauri imepangiwa kwamba kila halmashauri lazima ipande miti 1,500,000. Na tumezindua zoezi la upandaji miti, na nashukuru leo tunashirikiana na chama chetu cha Mapinduzi kwa ajili ya upandaji miti, lakini pia kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo nishukuru hilo hasa kwa viongozi ambao wameratibu kwamba Chama pia kiko bega kwa bega kwa ajili ya kusupport au kumsaidia mama kuweka msisitizo kwenye kauli mbiu hiyo ya utunzaji wa mazingira. Leo tuko hapa Mpuguso tunapanda miti kwenye chanzo cha Manamba, Manamba, sijakosea.
Maramba.
Na tunashukuru wote mliojitokeza kupanda miti eneo hili, mmechukua muda wenu. Lengo hapa, kila mtu akipanda mti amefanya kazi kubwa sana.
Tulichagua kata ya Mpuguso tawi la Nkuju. Kwa sababu gani? Ni siku ya tupo kwenye kilele, kuelekea kwenye kilele cha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa wazazi wilaya tukachagua kwamba tuje hapa kwa sababu mazingira yenyewe yanaruhusu upandaji wa miti. Tukaweza kuwasiliana na afisa miti wa wilaya. Bahati nzuri mawasiliano yalikuwa mazuri na wakatupa ushirikiano mzuri, wakatupatia hii miti, tumekuja kupanda hapa, tukawasiliana na katibu wetu
Sifiga ndiye katibu elimu na malezi wilaya ya Rungwe. Tupo kwenye chanzo cha maji kata ya Mpuguso tawi la Nkuju, chanzo cha Manamba. Tumefanya maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tupo huku kwa ajili ya kuadhimisha, kwa ajili ya kupanda miti. Kama katibu elimu malezi ndo kazi yangu wilayani. Nafikiri tumeenda kuwaona wazazi hospitalini, na pili tumekuja kupanda miti huku chanzo cha Manamba. Shukuru.
Nini ambacho tamani kuambia sasa wananchi kwamba waendelee kutunza miti na waendelee pia kupanda miti kwenye maeneo mengine? Twende.
Nataka kuwaeleza wananchi kwamba wasiendelee kupanda mazao kwenye chanzo cha maji. Maana nimeona kwa mfano hiki chanzo tulichokuja huku watu wamesogea sana mpaka kwenye chanzo. Kwa hiyo naomba tuwape taarifa wananchi wasisogee sana kwenye chanzo cha maji.
Kiandwike ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi kata ya Kiwila. Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kupongeza. Ninaamini hapa ninapopongeza tuna mjumbe ambaye ni katibu wetu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mbeya, alikuweko kwenye kikao cha maamuzi na kupiga kula pia. Tunakushukuru sana mama. Sisi tunashukuru kwa kututeulia hilo jina la Mheshimiwa Rais kwamba yeye ni mitano tena. Hatuna lingine zaidi mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kwenda kumpa kula za heshima. Sio kula nyingi, tutampa kula za heshima, kula za kutosha, na unakwenda kwenye huo mkutano tena utufikishie salamu kama jumuiya ya wazazi. Tunampongeza sana mama kwa ushindi, lakini pia hata Mheshimiwa Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza pia tunampongeza. Sina la zaidi, nilikuwa napongeza tu. Asante sana.
Ngilinde, mimi nina mambo mawili tu. Kwanza tunakushukuru kwa ujio wako mahali hapa na kuwa na zoezi la kupanda miti. Jambo la kwanza naomba wenzangu, umefundisha mambo ya mazingira, lakini sasa kitu ambacho naomba, tunapanda miti katika vyanzo vya maji. Kitu ambacho mimi nashangaa, utakuta miti imepotea au imeibiwa. Sasa naomba wenzangu wa eneo hili au na kata hii kutembelea kila wakati kwenda kukagua kama miti ipo. Itakuwa ni aibu kama wewe utakuja tena kuangalia ulichokifanya, itakuwa shida kwetu. Asante, ndio haya tu naomba.
Mkoani, ambapo vituo vya afya vinakuwa na simu ya mkoani, vinapiga simu ya mkoani kama wana changamoto yoyote. Then ukishapiga simu mkoani kueleza kwamba wana changamoto ya nini juu ya mama, ambaye mama huyo tunamtem tangu anapokuwa mjamzito, akipata tu ujauzito mpaka anapokuwa na mtoto mwenye mwezi mmoja, ile huduma inamkava yeye moja kwa moja. Kwa hiyo kama kuna changamoto ambayo amepata labda na yuko kwenye kituo cha afya au zahanati, basi wanapiga simu mkoani. Wakishapiga simu mkoani, ile simu moja kwa moja tunapigiwa kituo husika ambacho ni kituo kikubwa, kituo cha Tukuyu hospitali. Then tukishapokea ile simu, wanatuambia kwamba kuna mzazi yuko mahala fulani, zahanati fulani, anatakiwa aende akachukuliwe mara moja. Gari inawashwa inaenda kuchukua. Let's say labda bahati mbaya gari yetu haipo, kuna community drivers ambao tayari wanatambulikana na serikali, wao kulingana na kituo husika au kata alipo au kijiji alipo au zahanati alipo, atamchukua yule mama na kumleta hapa wilayani. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tutamhudumia, lakini kama tukiwa ni nje ya kwetu sisi, labda tumeshindwa zile utaratibu wa kumhudumia, basi na sisi tunapiga tena simu mkoani, then wanatuambia, wakishatuambia tunamrifaa mgonjwa. Kwa hiyo ni huduma nzuri sana, tunampongeza sana mama Kwa kutufanyia huduma hiyo, tunaomba iendelee kwa sababu imeokoa sana wazazi. Sasa hivi tumekuwa hatupati tena zile vifo vya kina mama na watoto tofauti na awali. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama.
Jina lako?